A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Insha Allah biidhnillah ta'ala tunaendelea na mfululizo wetu wa kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi zilizokusanywa na Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi, tukiwa katika hadithi ya tatu fi da'aim al-Islam. Hadithi hii inazungumzia misingi au mlingoti au mhimili wa Uislamu. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyopokewa na iliyosimuliwa na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, iliyozungumzia katika usuli dini, yani misingi mizima ya dini ya sahaba ya Jibril alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa amekaa na masahaba zake, akamuuliza masala mingi ikiwemo ya Kiislamu, ya imani, ya ihsani na alama za kiyama. Kwa hivyo hadithi hii inshallah nayo inazungumzia nguzo za Uislamu. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Hadithi hii imepokewa na Abi Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia siku moja akisema kwamba bunia alislamu ala khams. Alisikiliwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kwamba Uislamu umejengeka au umejengwa kwa nguzo tano. Ni mfano wa jengo, ni mfano wa jengo la msikiti, jengo la nyumba lolote ambalo lazima linahitaji nguzo. Lazima linahitaji nguzo kama ni majengo tuliyojenga sisi wanadamu. Kwa hivyo nguzo au jengo la Uislamu au Uislamu mzima, misingi yake, mhimili wake umejengwa katika nguzo tano. Lazima zote zisimamishwe ipasavyo au kwa kadri ya mwanadamu vile anavyoweza, alivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo Uislamu wake utakuwa umekamilika. Na hii inamhusu kila Muislamu. Inamhusu kila Muislamu achukue juhudi asimamishe nguzo hizi ili Uislamu wake binafsi uwe uko imara, halafu utasaidiana kwa Uislamu kwa jamii kwa ujumla pia utakuwa imara, wakati ambapo Uislamu wa mmoja mmoja umekuwa imara, kwa sababu jamii ndio sio sie. Kwa hivyo tukitegeana katika hili, nani akajenge, ajenge fulani, ajenge fulani, jengo letu halitakuwa imara, ndio maana jamii haitakuwa imara, au jengo hilo litaelemea upande mmoja, ambapo ni mtihani, linaweza likavunjika na lawama watapewa wote wanaohusika waliopewa dhamana ya kujenga jengo hili. Kwa hivyo hata sisi Uislamu wetu utakapoporomoka katika jamii, mmoja mmoja atakuwa na majawabu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo hayapo kuhusiana na kubomoka kwa jengo hili la Uislamu. Kwa hivyo akamwambia, akasema nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio peke yake Allah anastahili kuabudiwa kwa haki, wa anna Muhammadan Rasulullah, Na la pili katika nguzo ya mwanzo imekusanya mambo mawili, shahada mbili, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Mola peke yake anapaswa kuabudiwa kwa haki, halafu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Suala la shahada mbili, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Shahada mbili hizi zimo katika nguzo za Uislamu na zimo katika nguzo za imani. Kwa hivyo tunaona kwamba umuhimu wa shahada mbili hizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini kwake na kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo katika nguzo za imani na ipo katika nguzo za Kiislamu. Imepokewa pia hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-iman bid'un wa sab'una shu'ba a'lahu qawluhu au qawlu la ilaha illa Allah qal wa adnaha imatatu al-adha an tariq. Yani imesikikana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema imani maana hapa Uislamu na Uislamu umo ndani ya imani maana. Kwa hivyo imani ni bid'un wa sab'una shu'ba, ni matawi au ni mafungu 70 na kadhaa. Yani bid'un ni kadhaa, ni kuna idadi maalum ambayo haikutajwa moja kwa moja. Kwa hivyo ni 70 na kadhaa. Akasema a'la, ile tawi, yani kipengele cha juu kabisa cha mafungu hayo ya imani ni qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli la ilaha illa Allah. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu dhikr, ubora wa dhikri, uradi, utaji wowote ule, basi afdal, ubora wake ni bora ya adhkari zote hizo ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo akasema katika shu'ba hizo za iman ya juu yake ni kaulu la ilaha illa Allah, na ya chini yake kabisa ndogo kabisa ya mwisho ni kuondosha adha katika njia, mwiba, kama kuna uchafu, kuondosha adha kwa ujumla katika njia ambayo unahisi hichi kitaweka adha kwa wapita njia. Ya pili katika nguzo ya Islam akamwambia iqamat wa iqamu salah, kusimamisha sala. Almaqsud huna iqamatu salah la salah almujarrad, yani kinachokusudiwa hapa ni kusimamisha sala, na kusimamisha sala inatafsiriwa ni kwamba kuchunga nguzo, sharti na yote yaliyofungamana na sala. Leo wengi tunasali lakini hatuzingatii misingi na umuhimu na ubora wa ile sala. Ndio maana katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupasha habari katika suratul Maun, anawapa onyo akamwambia fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wale wao wale wanaosali ambao sala zao wanazipuuza. Kwa hivyo ndio hawa ambao wanasali lakini hawasimamishi sala. Mtu utamkuta maskini kutwa nzima pengine hakupata hata jamaa katika vipindi vitano vya sala. Hii ni kuonesha kwamba yani tuko bize namna gani, hatuna umuhimu kiasi gani na ibada hii ya sala katika nguzo moja katika nguzo ya Uislamu, ambapo hatuwahi jamaa hata sala moja. Huu ni mtihani, ni msiba ambao umetuzonga katika jamii. Mtu yupo ofisini maskini, pengine kaenda tokea saa 2 ofisini, saa 3, saa 4, saa 5, saa 7, muda ya kusali tayari anakwenda kusali saa 9 au anakwenda kusali saa 8, au bado kuna wengine anaunganisha, anasema nitasali usiku zote. Subhanallah, wapo watu katika jamii wanafanya hivi na hii sio sahihi, na sala hizi sijui Allah kama atazikubali kwa sababu umezidharau. Na ndio onyo huku limekuja, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Onyo limekuja kwa onyo wale kwa onyo wanaosali ambao sala zao wanazipuuza. Huku ni kuzipuuza sala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia sala ndio ibada ya mwanzo itakayohesabiwa siku ya Kiyama. Ikionekana kwamba sala imenyooka, iko madhubuti, imesihi, iko vizuri, kwa ajili ya Allah peke yake, haikudharauliwa, haikupuuzwa, basi mtu huyo tena hesabu zake zingine zote zitakuwa nyepesi, kwa sababu hii sala ndio inatengeneza jamii kwa ujumla, ndio inatengeneza nafsi ya mwanadamu kiujumla. Kwa hivyo swala la kusimamisha sala imekuwa ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu. La tatu katika nguzo ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemea wa ita azaka, ita azaka, kutoa zaka. Zaka Ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hii ni nguzo ambayo ina mtihani kwa matajiri wengi, ina mtihani kwa matajiri wengi waliopewa kipato cha kutoa zaka. Na ndio maana katika jamii yetu siku hizi matajiri wanazidi kuwa wengi, mashallah, mali zao zinaongezeka, biashara ziko kubwa, lakini kwa wakati huo huo mafukara nao wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuwa maskini watu, kwa sababu maisha yale yanaendana na hali za wakubwa, hali za walio juu, lakini hawa chini maskini wamesahaulika. Kwa hivyo ule usawa na uwiano haupo katika jamii. Kwa hivyo onyo hili limekuja kwa wale ambao hawatoi zaka, Uislamu wao unalegalega na unaning'inia na una wasiwasi kwa sababu hawakutekeleza zaka ipasavyo. Inasemekana al-Khalifatu al-Khamis, khalifa wa tano anajulikana kwa Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, inasemekana katika zama zake alihitaji miaka 2 na miezi takriban 5 au miaka 2 na nusu katika kuiweka jamii ya Uislamu katika zama zake katika hali ya usawa wa kawaida, mpaka ikafikia anaranda na zaka mitaani, nani wa kupewa zaka, nani wa kupewa zaka haonekani. Baitul Muslimin imejaa mali, imejaa zaka, imejaa vitu, haonekani nani wa kupewa. Kwa nini? Alisimamia uadilifu, alisimamia watu watoe kwa ajili ya Allah, alisimamia watu watekeleze Uislamu kivitendo, hasa katika swala la kutoa zaka. Kwa hivyo ikafika kwamba zaka zote zinapelekwa Baitul Muslimin, hajulikani kupewa nani. Inasemekana akawaambia chukueni hizi ngano muweke katika majabali ya juu ya vichwa vya majabali, ili sije ikasemwa siku moja ndege wanaoishi katika maeneo ya Uislamu wamekufa kwa njaa, na ilhali chakula kimo, mali zimo. Kwa nini? Kwa kutekeleza ibada hii adhimu ya kutoa zaka. Lakini nguzo ya nne wa haji albaiti ni kufanya hija, kwenda kutufu Kaaba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kule Makka. Na ya tano wa saumi Ramadhan. Katika hadithi nyingine imekuja wa haji albaiti ndio ya mwisho katika nguzo tano kabla ya saumu Ramadhan, lakini hizi ni riwaya tofauti tofauti zikielezea lengo hilo moja la nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo wa saumi Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hapa saumu Ramadhan ni saumu ile ilikusudiwa ni pekee ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni sio hizi saumu za sunna. Hizi ni sunna za sunna. Ukifunga usipofunga ni kukuongezea wewe nyama na mambo mazuri katika amali zako. Lakini hii ya Ramadhan hii lazima. Ndio maana habari zake nzito katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna vitu vya pekee ambavyo vinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo sala ile ya tarawih. Sala ya tarawih haipatikani katika mwezi mwingine wote isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na malipo yake ni makubwa kweli kweli. Miongoni mwa hiyo, kwa sababu sala ya tarawih inasaliwa baada ya sala ya Isha, ikiwa ni moja kati ya qiyamu al-layl. Kwa hivyo tunahamasishana, tunakumbushana ndugu zangu katika kutekeleza nguzo tano za Uislamu kivitendo, ili kila Uislamu wa kila mmoja uwe imara, ndipo Uislamu wa jamii utakuwa imara, kwa kuwa mmoja mmoja kati yetu sisi ametekeleza nguzo tano za Uislamu ipasavyo, ndio Uislamu wenyewe utakuwa uko madhubuti. Tumombe Allah atuwezeshe katika hili, katika kutekeleza nguzo tano za Uislamu kivitendo. Ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.